Na akawacha wasichana.
Jaduong' miluongo ni Zelophehad notho to noweyo nyithindo manyiri.
Na alipokufa alikuwa na mali kutosha.
To sama notho ne en gi mwandu moromo.
Watu wanafurahi wakati mtu amekufa ili wakapate kugawa.
Ji bedo gi mor sama ne en gi nyiri abiriyogo.
Kwa hivyo familia na ukoo wakafurahi mno, ili wakaweze kugawa mali ya huyu mzee.
Abich. Mor. Mondo gipog mwandu mar jaduong'ni.
Wakawa na upumbavu ndani yao, kana kwamba wasichana hawana ruhusa kugawa mali ya baba yao.
Ne gin kod fuwo e igi. Ni ka gima joma nyiri ok owinjo bed ni ipogo gi mwandu.
Wasichana walipoona mali ya baba inagawa,
Sama nyiri ne gineno ka mwandu wuon gi ipogo.
natumai hao wasichana hawakuwa wameolewa,
Na agan ging'eyo ni nyiri gi ne pok okendgi.
na ndio wachukue nafasi hiyo. Hata mama alikuwa amekufa, wakabaki na baba yao.
Ang'eyo ni kata mana min gi nosetho. Ne gidong' gi wuon gi.
Baba naye ndio huyo amekufa.
Wuon gi kendo ochako tho.
Jamii wakafurahi, wamepata mali sasa.
Anyuola koro obedo gi mor giseyudo mwandu.
Maana wasichana kila wakati wanatengwa, hawana urithi wowote kwa familia.
Nikech nyiri seche duto ipogogi. Kod pokgi e anyuola.
Nao wasichana Mungu akawapa hekima, wakakaa pamoja na wakafanya uamuzi.
To nyiri gi Nyasaye nomiyogi rieko. Ne gibedo kanyakla to ging'adore rieko.
Walipokaa pamoja hao wasichana watano wakasemezana kama watoto wa baba moja,
Sama ne gibedo piny nyiri abich, ne ging'adore rieko kaka nyithi ng'ato achiel.
wakauliza itakuwaje mali ya baba yetu igawe na tuko mahali hapa.
Ne gipenjo ni biro bedo nade? Ni mwandu mar wuonwa ipogo ka.
Wasichana wakajisanya pamoja, wakachukua nafasi, wakasema basi sheria ilipokuwa ikitengenezwa, Musa alikuweko mahali pale, basi tunaenda kwa Musa.
Nyiri gi ne gichokore. Ne gikawo thuolo ma giwacho ni sama chik niloso, Musa ne en kanyono. Koro wadhi ir Musa.
Kaenda kwa Musa.
Ne gikawo thuolo ma gidhi ir Musa.
Walipofika kwa Musa, walikuta Musa na wazee wamekaa mahali pale pa hema.
Sama ne gichopo ir Musa, ne giyudo Musa kod jodongo gibedo ei hema.
Wazee wakasuka wakaangalia, imekuwaje hao wasichana wamefika mahali hapa?
Jodongo loto giwacho, obedo nade nyiri abich ochopo ka?
Wasichana wakasema, Musa, tumekuja na tunataka kuzungumza na wewe.
Nyiri gi owacho ni Musa wasedonjo, wadwa wuoyo kodi.
Musa akawapa nafasi kusema vile wanavyotaka.
Musa omiyogi nafas mar wacho gima gidwaro.
Wakaambia Musa neno moja, baba yetu alikufa ndiyo,
Ginyiso Musa wach achiel. Wuonwa notho kwadagi.
na hakukufa kwa sababu alikuwa mfuasi wa Kora,
Nokotho nikech ne en jalup Kora.
alikufa kwa dhambi yake mwenyewe. Musa akasikiza na Musa akafanya uamuzi naye.
Musa ochiko ite. Musa ochako ng'ado riekone.
Mambo haya ni magumu mno, nitaenda nikaulize kwa Mungu.
Weche gi tek. Abro dhi ma penj Nyasaye.
Musa akaenda kwa Mungu tena, akaambia Mungu kinaganaga, wasichana hawa wamekuja kwangu na wanadai mali ya baba yao.
Odhi openjo Nyasaye. Onyiso Nyasaye maler. Nyiri osebiro ira.
Sikia, na akaambia Musa, tangu sasa na hata milele, nenda uambie wana wa Israeli, ikiwa kutakuwa na mtu atakufa bila kijana, basi mali yake itagawiwa wasichana wake.
Nyasaye kano onyiso Musa, chakre sani nyaka giko, dhi inyis nyithi Israel, kapo nitiere ng'ato biro tho maonge wuoyi, koro mwandu ni ibiro pog ne nyithinde manyiri.
Pigia Yesu makofi.
Pamne Yesu.
Nataka kusema nini?
Adwa wacho ang'o?
Mungu akabadilisha katiba yake.
Nyasaye noloko ratiba.
Katiba ya wana wa Israeli ilikuwa kana kwamba wasichana hawezi wakapokea urithi,
Koro chik mar jo-Israel ne en ka gima joma nyiri ok nyal yudo pokgi.
lakini wasichana hao kwa ajili ya hekima wakamwendea Musa, Musa akamwendea Mungu, na Mungu akakubali kubadilisha katiba.
To nyirigi nikech hekimagi ne gidhi ne Musa to Musa odhi ne Nyasaye. To Nyasaye oyie loko chik.
Akanena akasema, wasichana wanaruhusa kugawa mali ya wazazi yao.
Owuoyo mowacho, nyithindo ma nyiri gin gi haki mar pogo mwandu wuon-gi.
Haleluya kanisa.
Haleluya kanisa.
Kwa sababu nikiangalia wasichana, wasichana wametengwa na wakaitwa majina,
Nikech kang'iyo nyithindo ma nyiri, nyithindo pogi ma koro luong nyaka nyinge.
wengi wakadharauliwa kwa sababu wazazi wamekufa, hawana mtu yoyote kuwashika mikono.
Ji mang'eny ochagi nikech jonyuolgi osetho. Onge ng'ato ang'ata manyalo mako lwetgi.
Wengine wameenda wakajifanya wanafanya kwa baa,
Jomoko osedhi ma koro gintie nyaka e beche.
kwa sababu baba alikufa na hakuwawachia chochote.
Nikech wuon-gi notho, onge ng'ama nowenegi.
Wengine wakaenda wakaolewa na ndoa ya mapema.
Jomoko odhi ma koro okawogi e ndoa mar mapema.
Wale wengine wakaingilia ulevi, wengine wakaingia uvutaji wa bangi, kwa sababu ukoo wamewatenga.
Jomoko donjo e madho kong'o. Jomoko donjo e madho njaga. Nikech anyuola opogogi.
Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu amebadilisha Katiba.
To koro adwoko ne Nyasaye erokamano. Nikech koro oseloko chik.
Kama kutatokea mmoja akufe, asije akawacha kijana, basi wasichana wana right kurithi mali ya baba yao.
Ka en ng'ato achiel motho, mondo kik owe wuoyi. Koro nyithindo manyiri gin gi haki mar yudo mwandu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Wengi wametesa watoto wa wasichana, wakitengwa, wakidharauliwa, wakitukanwa, wakiitwa jina ya wanyama, wengine wakiwaitwa umbwa kali, wengine wamebatizwa majina tofauti, wakisema wasichana wana sauti, hawana haki ya kurithi mali ya baba yao.
Ji mang'eny osesando nyithindo manyiri. Opogi kendo chagi. Kendo iyanyogi kendo iluongo nyinge maricho. Jomoko iluongi ni guok makiny. Jomoko otisgi gi nying maricho. Ka giwacho nyathi ma nyako onge duol. Gionge duol mar rito mwandu wuon-gi.
Nataka kukuambia Mungu amebadilisha katiba.
Adwa nyisi kawuono, Nyasaye oseloko chik.
Wasichana wakajue vizuri na wafunguke macho kuyajua.
Nyithindo manyiri mondo ong'e maber. Mondo wang'gi oyawre.
Neno la Mungu linasema, haleluya kanisa.
Manyiri gin kod ilo mar rito mwandu wuon-gi.
Na urithi huu utatoka wapi?
To mwandu ni biro a kanye?
Urithi itatoka kwa baba aliyekuumba.
Biro wuok e wuonu manochweyi.
Kuna wengine urithi wao wako kanisani, na kwa sababu waliweza kudharauliwa, wanashindwa kupenya na kuyapokea.
Moko nitiere e kanisa. To ni nikech nochagi. Gikoro
Nataka kukuambia ufalme na inakuongojea wewe mwenyewe ukaichukue kwa nguvu, maana Mungu amebadilisha katiba.
opong' kod gik mang'eny. Oriti in iwuon mondo ikawe gi teko. Nikech Nyasaye oseloko chik.
Nikiangalia na kitabu cha Wagalatia 3, neno la Mungu linasema nini?
Kang'iyo buk mar Wagalatia 5, Muma wacho nang'o?
Machoni pa Mungu hakuna Myahudi wala Myunani, na hakuna mwanamke wala mwanaume.
Ni e wang' Nyasaye onge ja-Yahudi, onge ja-Yunani, onge dhako kata dichuo.
Pigia Yesu makofi, maana kuna urithi nyumbani mwa Bwana na kuna urithi kwa familia.
Pamne Yesu. Ni nikech nitie mwandu e piny Nyasaye, nitiere e anyuola be.
Wasichana wamekubaliwa kurithi kazi ya Mungu, wamekubaliwa kutumikia Mungu, wamekubaliwa kurithi mali ya baba zao, wamekubaliwa kurithi kila jambo lolote lile ambao Bwana amewaandalia.
Nyithindo manyiri oyienegi mondo gikaw wach Nyasaye. Oyienegi mondo giti ne Nyasaye. Oyienegi mondo gikaw mwandu wuon-gi. Oyienegi mondo gikaw wach moro amora ma Nyasaye oselosonegi.
Nataka kusema na kanisa nini?
Adwa wuoyo gi kanisa.
Huu urithi utakuja ukiwa na hekima, ukiwa na ujasiri tele, ukijiandaa na kujijua aliyeutoa.
Mwandu ni biro biro ka in gi rieko, ka in kod ujasiri, nikech Nyasaye osegolo.
Kuna urithi madhabahuni na kuna urithi pale nyumbani.
Wan gi urithi madhabahu, to nitie urithi dala kacha.
Katiba imebadilishwa na Mungu, ni nani atakayoizuia?
Chik oloki Nyasaye. En ng'ama nyalo geng'o.
Katiba imebadilishwa mbinguni, na hata Kenya wamebadilisha katiba, wakasema baba ako na haki kuwagawia wasichana mali yao.
Oloke piny ruoth polo. Kata Kenya bende oloki. Giwacho ni wuoro nigi haki pogo nyithindo manyiri mwandu.
Haleluya kanisa, wacha kukimbia kuenda kwa baa, wacha kuenda kwa usherati.
Haleluya kanisa. We ringo dhi e bar. We dhi e chode.
Kuna urithi nyumbani mwa Bwana.
Nitie mwandu e piny Nyasaye.
Haleluya kanisa, kuna urithi nyumbani mwa Bwana.
Amen. Nitiere mwandu kae.
Bwana amenena kinaganaga akisema nini?
Osewacho kama. Kowacho ang'o?
Tangu sasa na hata milele, wasichana wana urithi wao.
Chakre sani nyaka giko. Nyithindo manyiri gin kod pokgi.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Pamne Yesu. Pamne Yesu.
Kuna urithi nyumbani mwa Bwana.
Nitiere pok e piny Nyasaye.
Njia gani?
Jomoko biro kawe yo mane?
Watakimbia na wapange viti, watakimbia na wafagie nyumba, wataandaa kanisa la Mungu ili wakapokea urithi wao.
Gibiro dhi ma gipang kombe. Gibiro ringo ma giywe. Gibiro iko kanisa mondo giyud pokgi.
Wengine watamuimbia Mungu, wengine watatafuta kondoo za Mungu warejeze katika sisi.
Jomoko biro wero ne Nyasaye. Gibiro manyo kondoo gibiro biro ka.
Haya yote ni urithi nyumbani mwa Bwana.
Ma en pok mar Nyasaye.
Haleluya kanisa, pigia Yesu makofi.
Haleluya kanisa. Pamne Yesu.
Bwana Yesu ainuliwe.
Omi Yesu duong'.
Katiba imebadilishwa, wasichana wana urithi.
Chik koro oloki. Nyithindo manyiri gin kod pok.
Wale wanaotesa wasichana wakisema wana sauti, wanasema wana urithi.
Joma sando nyithindo manyiri. Ka giwacho gionge duol. Giwacho gionge pokgi.
Nataka wajue vyema Mungu ndiye amebadilisha katiba.
Adwa ni ging'e Nyasaye moseloko
Wasichana wakagawiwe mali ya baba yao.
mondo nyithindo manyiri opog-gi.
Hawa wasichana walienda wakasema, tunataka urithi wa baba yetu ili jina ya baba yetu isipotee.
Nyithindo ne gidhi ma giwacho, wadwaro pok wuonwa mondo nying wuonwa kik lal.
Familia wamepoteza majina wakisema wasichana wana haki.
Familia osewito nying. Ka giwacho gionge kod adwa wacho ang'o?
Nataka kusema nini? Kuna urithi wako na katiba imebadilishwa.
Nitiere pokni. Chik oloki.
Mungu amenena akasema, akauchezea.
Nyasaye wuoyo ka onge ng'ama biro tugo go.
Unapoona baba amekufa, amubeba
Sama ineno ka wuonu otho,
Nataka kukuambia una haki.
Kipiem. Adwa nyisi ni in kod haki.
Mungu amekuandalia.
Nyasaye oseikoni.
Unaponona ukaangalia vizuri.
Onge ng'ama biro ng'iyi.
Mungu ananena akisema, tangu sasa na hata milele, tangu sasa na hata milele, wasichana wana urithi.
Nyasaye wuoyo kawacho. Chakre sani nyaka giko. Chakre sani nyaka giko. Nyithindo ma nyiri ni kod pokgi.
Tangu sasa na hata milele, wasichana wana urithi.
Sani nyaka giko. Nyithindo gin gi pokgi.
Ni nani atakayopinga Mungu?
Onge ng'ama biro pingo Nyasaye.
Ni nani atakayopinga maandiko?
En ng'ano mabiro pingo andika?
Ni nani atakayopinga sheria?
En ng'ano mabiro pingo chik?
Na katiba imebadilishwa.
En to chik oseloki.
Haleluya!
Haleluya.
Watoto wa kike
Nitie joma osesando nyithindo manyiri.
wengi wao wamepotoka njia
Ji mang'eny oselal nyaka yo.
kwa sababu ya ukoo waliowachwa naye.
Nikech anyuola manowegie.
Wakitafuta mahali pale watasaidiwa, wanakuta wamekemeewa, hawana mtu wa kuwashika mikono, wakitamani mtu wa kupeleka shule, hawana mtu wa kuwalipia school fees, kwa sababu ukoo wamechukua mali na wamebaki hapo ulipo, hawana chochote ya kushika mikononi.
Ka gimanyo kama inyalo konygi. Ka gichopo yudo ni kanyo onge. Onge ng'ama nyalo mako lwetgi. Ka gigombo ng'ama ginyalo tero skul. Onge ng'ama nyalo chulo negi school fee. Nikech anyuola osekawo mwandu. Gidong' mana kama gintie. Gionge gimoro ma ginyalo mako lwetgi.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu amebadilisha katiba, wasichana wapate urithi wao.
Tapako Nyasaye. Nikech oseloko chik. Nyithindo manyiri oyud
Mahali pale pa Israeli kulikuwa mtu akikufa, mali yake ilikuwa inanyakuliwa na wengine, lakini sasa Mungu akanena akasema, nenda ambia wana wa Israeli, tangu sasa na hata milele, wasichana wapokee mali ya wazazi yao.
kanyo Israel. Ne nitiere ka ng'ato otho. Mwandu ne nikawo gi jomamoko. To koro sani Nyasaye wuoyo kowacho ni anyiso nyithi Israel. Chakre sani nyaka giko. Nyithindo manyiri biro yudo mwandu wuon-gi.
Haleluya kanisa.
Amen.
Nikiangalia Numbers 36, hawa wasichana hawakuwa wameolewa.
Kang'iyo Numbers 36. Nyithindo manyiri ne pok okendgi.
Haleluya kanisa.
Amen.
Wasichana hawa hawakuwa wameolewa, na sheria inapobadilishwa, naye wakawekewa katiba, wakaambiwa wataenda kuolewa mbali, ili mali na jina la baba lisije likapotea.
Jogi ne pok okendgi. To chik sama iloko mondo oketnegi chike. Onyisgi ni ok gibi kaw mabor. Mabor gi nying wuon-gi. Mondo nying wuon-gi kik lal.
Haleluya kanisa.
Kristo.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes.
Katiba imebadilishwa, wasichana washike mali kuanzia madhabahu ya Mungu na kuenda mpaka kwa jamii, ili jina la Mungu likatukuzwe.
Chik oloki. Nyithi manyiri omak mwandu. Chakre madhabahu. Wadhi nyaka e anyuola. Mondo nying Nyasaye oti malo.
Pigia Yesu makofi.
Pamne Yesu.
Watoto wasichana wameteseka.
Nyithi manyiri osesandore.
Ukiangalia wengine ni warembo mno,
Kung'iyo jomoko gin gi sura maber.
lakini vile waliowachwa wakaamua kufanya farakazi zao.
To kaka nowegi, gidong' koro gitimo timbegi.
Hawakuzaliwa kutenda dhambi, lakini kwa sababu ya kukataliwa na watu wakafanya uamuzi kutenda mabaya, wakakosa kuenda masomo, hawakuweza na kutafuta jinsi watakavyofanya.
Nokonyuolgi mondo gitim richo. To ni nikech mar akweda mar dhano, gitimo yiero mar timo gik maricho. Gitamo mar dhi e sikul. Ne ok ginyal kata manyo kaka ginyalo timo.
Wakaona kazi mzuri ni kuenda kwa baa, wakunywe, walewe na wakuje wastarehe,
Gineno tich maber en dhi e bar. Gimethi, gimadhi, giduogi giwinj maber.
sababu hawakuwa na mtu wa kuwashika mikono.
Nikech onge ng'ama ne nyalo mako badgi.
Haleluya church, haleluya ya haleluya, praise God, haleluya.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya. Opak Yesu. Haleluya.
Wasichana, piga makofi kwa Yesu, shangwe na vigelegele, sema nina urithi.
Nyithindo nyiri pak Yesu. Shangwe na vigelegele. Wach ni asekawo.
Ah, nina urithi.
An gi pokna.
Bwana amenipa urithi.
Nyasaye osemiya pokna.
Wo, ni nani atakaopinga Mungu?
Yes. En ng'ama nyalo pingo Nyasaye?
Anaosema wapewe amesema.
Kowacho ni mondo omigi osewacho.
Haleluya kanisa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Omi Yesu duong'.
Praise the name of the Lord.
Opak Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tusimame juu.
Wachung' malo.